A developer allegedly took over the land where the facility is located. Also affected by the controversial move is the town's sewerage plant, with Nakuru County government terming the takeover as illegal. Following the move, fishermen and traders from Central Landing Beach held a peaceful demonstration to protest the move, which saw 8 of their colleagues arrested by police. According to documents handed over to the county, Porcelain Company had bought the 111 hectares at a cost of 200 million shillings from unknown individuals. Addressing traders, Naivasha Sub-County Administrator Samuel Wamai noted that the CEC for Land and the county attorney had taken over the matter.
Naivasha. Na itakuwa uchungu ya kwamba hawa wananchi ambao wanategemea mambo ya uvuvi na wale wako na biashara kidogo kidogo, kwa hiyo gazetted beach watakosa mapato yao kidogo ambao wanatumia kulisha watoto yao, ambao wanatumia kusomesha watoto yao, ambao wanatumia kulipia nyumba za kukondesha. Hiyo mapato itapotea sababu mtu mmoja amenyakua hiyo shamba.
Tuliona gari watu wetu wanasikwa na tukieleza wanasika kwa nini, hakuna mtu anatupea jibu. Wote walisikwa watu 8 na walilala hapa juu, na wale walilala juu nasikia sasa wanateswa 20,000 kama cash bill ndio watoke ndani.
Wakati zile accusation wameandika pale, wanasema ya kwamba tumejenga vibanda kwa shamba yenyewe. Wanasema ya kwamba hatu observe COVID-19 rules. Ya tatu wanasema ya kwamba ati hatuna leseni za kufanya biashara pale chini. Tunauliza hivi, kwani Tom ambaye ni mtu ambaye anasimamia security ya shamba ya mtu ako na ruhusa gani ya kuandamana maaskari, afisa wa polisi wakuja waulize kuhusu leseni za watu?
Well, over the years, climate change through floods, droughts, rising temperature and escalating pest attacks has led to a gradual decline in agricultural productivity despite an increase in population in Kenya. The role of pest control products cannot be underrated in a tropical climate. A proposal to ban use of pesticides will have a great impact on agriculture productivity and the economy at large.